Dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kuweka wazi sababu za kwa nini Zuchu na Diamond Platnumz hawawezi kuja kuachana. Na tunafahamu hivi karibuni kumekuwa kuna sakata la Diamond pamoja na Zuchu kuachana na kuna mambo mengi sana yameweza kutokea. Lakini siku ya kuzaliwa ya Zuchu, Diamond Platnumz ameweza kusherehekea wakiwa pamoja, na hiyo ndio ikamfanya dada yetu Mange Kimambi aweze kufunguka haya ambayo ameweza kuyafunguka, siri nzito sana ambazo ameweza kuzitoa kwenye familia ya Mama Dangote, kwenye familia ya Diamond Platnumz. Na kuna mambo ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, lakini pia huenda ulikuwa ufahamu kwamba Tanasha naye pia bado yupo kwenye penzi zito na Diamond Platnumz, na tunaambiwa Mama Dangote hataki hata kidogo kumuona Zuchu. Ungana na Mange Kimambi hapa, anatuambia yote ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye jumba la kifahari la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.
Ya Zuchu na Diamond kurudiana, ya Zuchu na Diamond kurudiana, ya Zuchu na Diamond kurudiana. Hiyo pia nishaandika kwenye hapo, nishaandika kwenye hapo toka last week. Sikiliza niwaambie wale, mapenzi ya Zuchu na Diamond ni kama umeme wa TANESCO. Yapo this week, next week hayapo, the following week yapo. Nini hayapo, yapo. Mimi niwaambieni kitu. Okay, hii story napenda lakini kwa sababu nishaandika kwenye hapo. Kwa sasa hivi Diamond yuko busy na wote, Zuchu na Aaliyah. Zuchu na Aaliyah, na kuna demu mwingine huko Rwanda. Naona? Yule yule ex wake ambao Zuchu alimuiba huko yuko naye busy. Ehe. Sasa bibie ndo akakasirika, anataka mwenzie aachwe awe peke yake. Ndio ile kujinunisha, kujiandikisha, oh, it's over, yani anamtingishia tu kibiriti. Ndio hilo nikaandika kwenye hapo. Hapo andika ile statement yake. Nikawaandikia watu kwenye hapo. Nikawaambia huyu anamtingishia tu kiberiti. Haendi popote. Hapo anaandika hivyo ili mwenzie aachwe abaki peke yake. Na haiwezekani. Diamond anasema ameshindwa kuchagua, anawapenda wote wawili. Wote wawili, Zuchu, anampenda Zuchu, anampenda Aaliyah. Na kashindwa kuchagua. Anasema kabisa kashindwa kuchagua, anawapenda both. Bibi anataka awe peke yake. Na Diamond anasema hata kuoa yuko tayari kuoa wote wawili. Hawezi kuchagua. So Zuchu yule akiwa bize kule ndio anakuja kujinunisha huku bibie, oh, ile juzi haikuwa kiki. It was true, alikasirika mpaka aliondoka akarudi kwake. Haikuwa kiki. Lakini kama nilivyowaambia kwenye hapo, nikaambia ana pa kwenda, atarudi hapo hapo. Yaani hawezi kumwacha Diamond. Hata mkute Diamond hawezi kumwacha, atakuwa tu anajinunisha dakika mbili anarudi pale pale. Hawezi. Ila ndio hivi sasa. Tatizo kubwa alionao Zuchu ni kwamba mama mkwe hamtaki. Mama Dangote hamtaki Zuchu hata bure. Mnaambiwa hata bure. Hamtaki Zuchu hata bure. Yaani Zuchu hakuna anachoona kinamzibia kwa Diamond kikubwa kama mamake. Alafu sasa hivi mamake ndo anaishi mule ndani, wanaishi wote mule ndani. Imagine akienda kuishi pale na Diamond, mama Dangote yuko pale. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio hii situation ilivyo. Na sasa hivi ugomvi wao mkuu bwana Diamond, bibi anataka ndoa, kachoka kuwa girlfriend. Anamwambia bwana yule, unanidhalilisha mimi, lakini angalau ukinioa watu hawatonicheka nikivumilia, angalau mimi mke wako. Ndo mvutano uliokuwepo sasa hivi muda mrefu. Bibie anapambana olewa mpaka anapambana tena. Guys, ngoja niwaambieni kitu wanawake. Hakuna kitu kibaya duniani kama ndoa ya kufosi. Maana sasa hivi ndo alipokuwa Zuchu. Yaani anamforce yule sasa hivi kwenye ndoa. Yaani kwamba Diamond kumpenda Zuchu anampenda. Hiyo huwezi ukasema ampende, maana ni mtu yuko naye for such a long time. Anampenda. Anampenda Zuchu. Vile vile tunavyokaona kabaya, kanini kanini, sijui kakoje. Jamaa anampenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna kitu anampa ambacho sisi hatuwezi kukielewa au kukiona. Kwa hiyo inabidi we have to respect that.
But wanawake mlikuwepo hapa, niwaambieni, hakuna ndoa chungu duniani kama ndoa ulioiforce. Kwa hiyo Zuchu hata akija kuipata hiyo ndoa kwa Diamond, she will never be happy. She will never live a happy life. Bani ataishi maisha hayo ya roho juu juu, kila siku mwanaume yuko huku, yuko kule, yuko kule, lakini yani hata kama una ndoa lakini ni ndoa ya yani she will never find peace kwenye pale kwenye kwa Diamond. Yani ataishi siku zote maisha ya juu juu. So anyway, Zuchu situation yake is just sad. Yani yuko tu ile kwamba yani mi lazima yani niolewe na huyu superstar yani hivyo yani, but it's a sad life. Kuna sababu ambazo wenzake walishindwa wakaondoka, eh? Sababu ambazo ndo hizo Zoe anazipitia sasa hizi, lakini yeye ni king'ang'a. Yani Zuchu ni king'ang'a mwenye PhD, ana PhD ya uking'ang'a. Yani sijawahi kuona mwanamke kama yule. Zuchu ana PhD ya uking'ang'a, maana hana njaa because ni mtu ambaye tayari she is successful. Kwa hiyo huwezi kusema ni njaa, yani yule ni ile tu kwamba anataka tu kuwa na Diamond. Sasa wale wenzie kina Zari, kina Tanasha, kina Hamisa, kina nani, wale walikuwa wanajielewa. Mtu kama Tanasha aliondoka bila kufukuzwa pale, alibeba. Sasa Zuchu yule kuondoka kwa Diamond itabidi kina Mama Dangote siku moja wamtupie vitu nje, wafunge geti na makolomeo, ndio Zuchu atapotea hivi hivi. Yani bobo yule king'ang'a yani yule ni king'ang'a wa taifa, na mjapata kuona. Yani yule kila siku yeye ni kazi kumsamia Diamond. Yani yule roho yake sijui ndo kafuga. Sema wanasemaga Wazanzibari ndo walivyo we. Kwa wanaume hawaondoki, ndugu zangu. Mzanzibari hawaondoki kwa mwanaume. Yani Mzanzibari mpaka achike kwa mwanaume unaambiwa inabidi mwanaume si, yani amfungie nje. Yani mwanaume mpaka aachane na mwanamke wa Kizanzibari inabidi afanye kazi. Afanye kazi, yani amfunge kamba, sijui afanyaje, ndo ataachana. Wanawake Kizanzibari kwa wanaume atoki wewe. Kwa hiyo pale Zuchu kuachana na Diamond. Diamond atapiga matukio mpaka achoke. Zuchu atoke pale. Diamond alizoea wale wanawake wake wengine, anapiga matukio dakika 2, sijui mwanamke anaweka ua jeusi, anapiga matukio sijui anashika ex. Sio Zuchu, sio kwa Zuchu kakoma. Maana Diamond alimleta mpaka yule ex wake yule sijui nani yule, alimpandisha kwenye stage. Akasema sijawahi kupenda mwanamke kama huyu. Akamshika akamkumbatia. Akazani ni kama alivyofanya kwa Zari kumkumbatia Wema, Zari akamwacha ua jeusi. Akazani na Zuchu naye nikimpandisha huyu, nikisema sijawahi kupenda hivi, nikafanya Zuchu ataniacha. Zuchu wapi? Zuchu akasema, we mshike mpaka uchoke, mimi sitoki. Mshike ex wako mweke, mimi sitoki. Yaani Zuchu ni king'ang'a professional. Yaani yule ni professional king'ang'a. Pale Diamond kishapiga matukio yote aliwahi kuwapiga. Kapandisha ex, kashika kiuno ex, ex na kupenda, kafanya yote. Zuchu anasema, mimi sielewi kitu. Wanawake wa Kizanzibari ni kiboko. Yaani mwanaume mpaka aachane na mwanamke wa Kizanzibari nikafanya kazi. Kafanya kazi. Kwa hiyo pale tusitegemee Diamond na Zuchu kuachana hivi hivi. Yani labda hivi, inabidi ifanyike kazi. Mama Dangote inabidi afanye kazi kumtoa Zuchu pale. Mama Dangote ujanja wake wote kwa Zuchu kanoa. Ujanja wake wote alikuwa anaweza kuwatoa wale wanawake wote. Kwa Zuchu kanoa. Kwa Zuchu kisiki mpingo, Mama Dangote mwenyewe anaweka mikono juu. Chezea yule mwanamke. Kina Mama Dangote. Walikuwa wanamleta Tanasha mule ndani na mtoto wake. Tanasha anaenda pale na mtoto wake, na Tanasha akiingia pale kina Mama Dangote wanamwambia ita kiburi, asimsalimie Zuchu, asimsalimie nini. Anaingia pale, Tanasha anaingia pale kwa Diamond na mtoto wake. Kipindi kile mtoto wake anakaa pale, anaingia na mtoto wake, ana hang out, Zuchu yuko pale. Tanasha amsalimie Zuchu, hamwangalii Zuchu. Zuchu ananuna, anamwambia Diamond, wanawake wako wanakuja hapa wana nini? Disrespect. Unaangalia. Kina Mama Dangote wanamwambia Tanasha, tena ukiingia hapa tingisha hilo lako la Uturuki, tingisha.
Hey, umkomeshe. Tanasha anaingia naye pale tingisho tingisho, wanadhani Zuchu ataondoka. Wapi? Ndio kwanza anaingia jikoni anaanza kupika kalimati. Chezea Zuchu. Tanasha na kina mama Dangote pale wanakaa, si wanacheza na mtoto wao na kina Esma si nini nini. Zuchu anaingia zake jikoni anampikia mume wake kalimati na chapati kama aoni ajali. Wewe, yule mwanamke ni king'ang'a plus plus, unaambiwa yule, yani pale Diamond kapatikana, yule ndio mwanamke atakayemweza Diamond wewe. Yule hana roho ndogo, na Zuchu ana roho, Zuchu ana roho. Wewe Diamond mwenyewe unaambiwa kuna muda anakaa anasema huyu mwanamke jini, huyu mwanamke ana roho gani? Hey, maana Diamond alizoea anapiga tu matukio, hao wanawake wanapanda ndege wanarudi Kenya wenyewe. Kina Tanasha piga tukio moja, anapanda ndege anarudi Kenya. Piga tukio moja, kina Hamisa hao wanarudi zao makwao. Piga tukio moja, kina Zari wanaweka maua meusi. Nyambavu. Zuchu. Zuchu mtoto wa Kizanzibari. Pumbavu. Anamuingiza mpaka Tanasha ndani mule. Nyambafu. Kapanda kwenye stage kamwita ex wake, sijui yule sijui alimuimbia sijui kamwambie. Kumbatia kiuno, shikilia kiuno. Sijui sijawahi kupenda kama nilivyompenda huyo. Akajua Zuchu ataaga. We, Zuchu age wapi? Zuchu ndo kwanza Diamond siku ile karudi nyumbani, kesho yake anamkuta Zuchu jikoni anampikia urojo. We. Chezea. Zuchu kiboko. Yule king'ang'a. Ukishaambiwa king'ang'a, king'ang'a. Yaani wewe elewa neno king'ang'a. Hataki mtu. Wewe elewa neno king'ang'a. Jamani, hii live ya leo inabidi ni sasa nitoke. Nitaachika. Niko kwenye live sasa hivi masaa mangapi ndugu zangu? Nitaachika. Kisa hizi hela za huku. Natoka kwenye live na hela naitaka, lakini inabidi nitoke ndugu zangu. Nitaachika. Mwanamke gani masaa sasa hivi mawili sijui mangapi nipo kwenye live kisa hela. Na wakati hapa nimeolewa na mwanaume ana hela. Mmeona pale chini nimeenda tu gari la kwanza pale chini niliposhuka tu, mmeona gari gani? Mmeona Range. Bonge la Range mmeona lile Range la kwake. Sasa ngoja ni sasa nionyesheni gari yangu mimi. Maana pale